Watazamaji wetu wa Shalom TV, na wasalimu nyinyi wote katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Mchungaji Samueli Mwesigwa kutoka Uganda, na hudumu na huduma wa Nuru kwa Mataifa ama A Light to the Nation. Kazi yetu ni kuhubiri INJILI na tunakuwa tunafikia nchi mbalimbali. Tumekuwa kwa nchi tofauti, Uganda, Rwanda, Kenya, Burundi, Kongo, na wakati huu tumekuwa Tanzania kwa miaka miwili sasa. Na huu Tanzania Kahama utakuwa ni mkutano wetu wa 9. Kwa hivyo tuko hapa Kahama na tunataka kuwakaribisha nyinyi wote ambayo wanatazama Shalom TV kuja kuhudhuria mkutano huu. Tutakuwa na mkutano wetu wa INJILI kuanzia tarehe 11 hadi 13 kwa viwanja vya Magufuli kila jioni, na mwinjilisti Dana Morey atakuwa na hudumu pale. Kazi yetu ni kuhubiri Kristo, kuwaombea wagonjwa, kuwahubiri neno la Mungu ambayo linainua watu kwa kila aina. Hata kama hujaokoka, wewe ni Muislamu, wewe ni Msabato, kila mtu anakaribishwa kwa mkutano huu. Pia tutakuwa na kongamano la moto kila asubuhi kwa siku mbili tu, Jumaa na Jumamosi. Itakuwa ni tarehe 11 na tarehe 12 kuanzia saa 2 za asubuhi hadi saa 6 za mchana. Na kila siku Dana Morey atakuwa na ubiri na kufunza neno la Bwana. Na jioni tutakuwa tutajiunga kwa mkutano wetu wa INJILI ambayo kutakuwa na sifa na kuabudu. Pia hapa Shalom TV tutakuwa tunaleta moja kwa moja mkutano huu, na tunataka kukaribisha. Tutakuwa na waimbaji kutoka mbalimbali, lakini kwaya zetu za hapa Kahama zitahudumu. Good Luck atakuwapo, Boni Mwaitege na waimbaji wengi sana. Kumbuka ni tarehe 11 hadi 13 mwezi wa 3 viwanja vya Magufuli. Nataka kukumbusha kwamba pia kutakuwa na zawadi wale ambao watakuja kwa mkutano huu. Kila jioni kutakuwa na tiketi zinatolewa kila siku, na kila jioni kutakuwa na wale ambao watashinda zawadi mbalimbali, TV, na baskili, pikipiki, TV za kisasa, simu za kupanguza. Karibu sana. Mungu awabariki. Tunakusubiri mtazamo wetu wa Shalom TV. Utaratibu zawadi hizi, tumekuwa tunapewa zawadi hizi kwa mikutano mingi. Tuna utaalamu na ufahamu wa kupeana hizi zawadi. Hakutakuwa na vurugu yoyote, hata kama watu wanakuwa zaidi ya maelfu na maelfu. So tuna utaratibu ya kwamba ukija kwa mkutano pale, ukiingia kwa viwanja utapewa tiketi, na tiketi ni ya bure. Wahudumu wetu zaidi ya 10,000 watakuwa wanafanya hiyo kazi ya kugawa tiketi, na tiketi ni za bure. Na ukishapata tiketi baada katika mkutano wetu, nafasi itatolewa ya kutoa namba, na utakuwa na tiketi pia wewe ambayo iko na namba inafanana na yetu. Tukitaja hiyo namba utakuwa mshindi wa pikipiki. Hiyo namba ikitajwa utakuwa mshindi wa pikipiki, kwa maana utabaki na kipande cha tiketi na sisi tutabaki na kipande kingine, lakini vipande vyote vinafanana, na tutakuwa tunatumia namna hiyo kila mtu ambaye atakuwa amepata tiketi kupata zawadi.